Asante Bwana Ezra. Ezra leo anatamani sana kuja kukaa huko.
Eh, ndo hawezi sasa.
Kwa ajili ya Agnes.
Kwani kila mtu na kazi aliyosomea.
Kila mtu kazi alisoma. Watoto pacha na njiti hatarini. Bingwa Muhimbili aanika tatizo lisilofahamika kwa wengi, atoa tahadhari.
Mm.
Akina mama wanaopata watoto njiti chini ya wiki 34
Mm.
na akina mama wanaopata watoto mapacha, sio njiti, yani wenyewe watoto wa kawaida, lakini mapacha wawili au kuendelea, wako kwenye hatari ya watoto wao wanaowapata kuwa na upofu.
Mapacha tu. Mm. Kwa nini?
Aanika tatizo lisilofahamika.
Kwa hiyo tatizo halifahamiki.
Ndio wako kwenye research sasa.
Lakini watoto wengi wana, yani maana yake ni kwamba watoto wengi wanaozaliwa njiti na mapacha katika kipindi hiki wanakuwa na upofu.
Inaonekana anayo changamoto kutokea ya uoni la upofu.
Anyway, sijui.
Kwa hiyo sasa ndio utafiti watakujua hivi kwa nini watoto njiti na hivi kwa nini pia ni mapacha kuliko wanapiga mmoja mmoja.
Mm.
Kwa hiyo ndio utafiti unaendelea hapa kujua changamoto ni nini na nini kifanyike.
Upofu au huoni hafifu kabisa?
Upofu. Upofu hapa ni upofu.
Naomba kujua athari zile mimba za watoto wa kupandikiza, athari, kuna athari wanazaliwa na athari zozote?
Kwa watoto.
Eh.
Sijui mbona wamechangamka tu nawajua mimi.
Yaani najaribu kufikiria kwa sababu nimekutana na watu kadhaa ambao wananiambia kwamba yule fulani alipata watoto mapacha lakini wa kupandikiza. Halafu yani kabisa wapo watu hivyo, ni wengi mapacha za kupandikiza.
Tabia watoto unajua karibu watatu, yaani familia tatu ni mapacha.
Ehe. Halafu kwa sababu mapacha tunasema inatokana na historia huko nyuma au ehe, ndio siku hizi sio ehe, kwa sababu tunatengeneza hao mapacha, haiwezi kawa ni moja ya sababu.
Siku hizi sio. Siku hizi yai tunavyojimega mega lile. Sasa sijui hapo kwa kweli. Yaani sijui kitaalamu inakuwaje, lakini nimeona wale wa mayai wengi watokaga wa kupandikiza wale.
Mm.
Unawajua mimi wametoka mapacha.
Na ni wazima kabisa.
Ingawa watoto wanachangamka ndio wanacheza mpira nini na nini. Sasa sijajua labda kama kwenye tabia.
Wako wa kawaida kama watoto wengine tu.
Kama watoto wengine. Sasa hapo kwa sijakaa nao nakutana nao kwenye nani.
Kwenye hafla.
Ila kuna mmoja huyu nadhani tabia sijui kama babake mamake ana hasira, ana hasira.
Ah.
Na watoto ambao ukiwanyang'anya simu.
Lakini hilo ndio
Sasa mtu anachanganyika, amechanganyika na Kichina au
tatizo la generation. Hilo ndio
Sasa najiuliza, sasa itakuwa husiana na mayai, itakuwa pengine babake au mama yake naye alikuwaga na hizi hizi design, lakini kwa maana kwamba pengine kama wanavyosema research itakiwa kufanyika zaidi kujua uwezo ule ule wa kugawanyika kwake na mgawanyiko ule wa Mwenyezi Mungu unakuwa uko sasa kila kitu.
Ni mtu wa hivyo. Mm.
So inawezekana baadaye kuna wale watoto ambao wana mimba zinazolelewa kwenye mashine zile, wala yule mtoto ndio hapo kuna vitu vya kujiuliza, kwa sababu anaweza kusema kila mkae mnaona afanya hivi tu.
Unaona? Unategemea yule anaweza kuwa sawa na sisi? Yule babake anakuwa nani? Babake anakuwa nani?
Babake alikuwa mimi, lakini hutaki mambo ya tumbo,
Ah, sitaki mimba. Ah, bwana mimba na mimba ina raha yake nayo bwana.
mambo ya we mimi sasa unatakiwa kufanya shughuli zingine. Sasa wao wanataka hiyo, wao mara yake wewe kwa mtu ile ni kero miezi 9.
Kwani unapoteza nini? Kwa sababu kila kitu unafanya tu.
Pendi mambo kula kula udongo, kuvimba uso, miguu kujaa maji, pua, kutembea.
Pua. Lakini sio kila mtu anavimba pua.
Sasa wao wanataka najuaje kama hata vimba? Sasa kujua kwamba mimi sitavimba ndio changamoto ilipo. Kwa hiyo sasa anatamani kuwa na mtoto, lakini sasa hawezi. Mwingine sasa sio swala tu la kutokutaka, mwingine uwezo wa kuta zake sio himilivu.
Mm. Mm.
Wenzetu kule mbele huko, sio hatari, sio slogan, sio nini, kwamba mtu mwingine anakubebea mimba.
Ah. Hebu bwana.
Kuna movie iko Netflix.
Mambo mengine bwana, hebu bwana Sam sitaki.
Sasa yule mtu mwingine alikuwa amembea,
Unajua hii dunia nayo inatupeleka sehemu ambayo yani
yule mtu aliyebebea mfano wewe kwa sababu kachagua bwana mtu uliza bwana mimba atakuwa mtoto wa miaka 22, 20 mpaka 24, 26 papatikane. Kwa hiyo akapatikana kama Agnes. Wewe ukafight ukampata Agnes. Kwa hiyo mimi ndo
Yaani nimpate mtoto amesha inabidi anibebee ujauzito.
Akubebe. Sasa mshua kutokana na issue za kiafya ile mama huwa ana react kabisa. Madaktari na vyombo vikashauri, wanasema Agnes atakuwa kwenye mazingira ya utulivu. Lakini mama kwa sababu kila saa unaendeleaje, sina nini, unamdistort saikolojia. Kwa hiyo baba awe na muda. Yaani kwa sababu yule mtoto amembeba kwa tumboni, huyu hajakuwa na mume au nini, anahitaji ile comfort. Kwa hiyo ikabidi apangiwe yule baba kila siku anapangiwa masaa 4 ya kuja kukaa na Agnes. Yaani mimi nakuja nakaa na Agnes masaa 4, afu narudi nyumbani. Kuna kitu kikazaliwa pale. Unaelewa? Mzee akaongea na daktari akasema na Agnes hali yake huwa inabadilika sana usiku.
Nabii.
Kwa hiyo mzee kama kuja huko anakuja saa 4 usiku mpaka saa 8.
Da.
Awe anakaa kwa sababu hali hii ndo mtoto ana develop tumboni vizuri.
Mwisho.
Mama akapigiwa simu bwana. Sasa hapa na pale baba yuko kumtengenezea jamaa dada Agnes mazingira mazuri, wakapanga nyumba karibu na bichi, wakaanza kukimbizana kimbizana bichi. Siku moja katika purukushani dada akapata miscarriage. Sasa inatakiwa mama sasa ujauzito upo, ikabidi wao sasa wafanye sio kupandikiza tena, wafanye ukweli ukweli.
Wanavyoweza wafanye ukweli ukweli.
Kwa hiyo ile kwa amezaliwa pale, baadaye dada uzuri akaconceive, akawa biologically ni wa hao wawili, sio yule.
Wakwa sio yule mama.
Mtoto akazaliwa, mama akasema mtoto huyu wa huyu, akasema mtoto wa kwake. Imeendaenda akaambia huyu sio wa kwake, huyu ni wa huyu huku.
Kwa nini ikoje?
Wakasema kwa nini? Wakaanza kumwaza baadaye sasa mtoto kashaanza kuwa mkubwa. Wakaanza kupiga mahesabu kwa maana kwamba okay, mimba yako ilitungwa tarehe ngapi? Wakaanza kupiga mahesabu. Wakasema mbona hii ilipozaliwa mtoto na huyu hapa kuna utofauti? Wewe kwa nini unasema mtoto wa kwako? Ndio akaanza kuelezea sasa bidada. Baba akaja kuuliza kwamba ni kweli, akasema ni kweli hapa tulipofikia. Ni kweli wewe kija endelea tuna maisha mengine.
Vitu niseme.
Mimi nabakia na Agnes.
Vya kujitakia hivi.
Ile mama sasa mwanangu nifind, ndio nasema mambo mtu mwingine ndo ale udongo yeye, ajisikie kichefuchefu yeye, alafu baadaye ulete mtoto wa kwako.
Mwana kulifind. Mwana kuligeti, acha aligeti. Eti hapo uletee tu mtoto. Hai. Sasa kwa nini mimi nisiende kwa anaye, mimi nataka mtoto, ndo mwanaume unataka mtoto. Kwa nini nisiende kwa ambaye yuko tayari kubeba? Yaani katika hali ya kawaida tunatengeneza mazingira kuona, kwa sababu mnapooa hamuoi tu mke, mnaoa mama watoto, mama wa familia. Kwa sasa wewe kama kuweka hiyo ujauzito tumboni kwako, ukaulea ujauzito uwezi. Hivi utaweza wanasema na uchungu wa mwana ujue mzazi. Utakuwa na uchungu na mtoto ambaye hujui hata upatikanaji wake. Hujui misukosuko yake ikoje.
Ndio maana ni ngumu sana
Wewe tumbo la uzazi litakuumaje?
alikushika hapo.
Ukiona mtoto anaanguka kidogo, tumbo la uzazi limenikata, linakuumaje na hujui hata mtoto anapatikanaje?
Hapo ni pagumu sasa hapo. Kwa hiyo ndio unakuta ni changamoto kwa kuwa wanasema watoto wanavyokuwa katika mazingira ya namna hiyo na teknolojia. Watu kwa sasa mimi mambo kupeana pesa sasa baadaye sasa kuna hizo mashine sasa. Kwa mimi natembelea mashine kila asubuhi.
Mambo ya Agnes kunitia pressure na mume wangu, kama mume asikia raha itembelee mashine.
Tumetembea mashine.
Sawa, Agnes unasemaje kwenye hilo?
Ni kweli, yani lazima kutakuwa na changamoto kwa sababu kama ulivyosema,
Kwa hiyo tayari mume wako mwanamke mwingine mbebe.
hapana.
Hii sasa mbona wanawake hamlitaki?
Uko tayari kubeba mwenyewe?
Mi nitabeba mwenyewe.
Regardless ilivyo, lakini mara kumi mtu apate misukosuko yote changamoto, lakini experience.
Misukosuko yenye furaha baadaye.
Ni sehemu ya furaha, ni sehemu ya furaha kuliko mtu bwana anaendeleaje huko?
Eti, Agnes vipi? Anapiga piga mateke.
Warioba Chadema afunguka utekaji, story iko ukurasa kwanza gazeti Mwananchi.
Warioba pamoja na Chadema wameungana.
Warioba koma Chadema wafunguka utekaji. Wakati Warioba akisema matukio hayo yanazua hofu kwa wananchi, baraza la vijana Chadema laja na mapendekezo ya hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa kuyakomesha moja kwa moja. Story iko ukurasa wa kwanza, imeenda kwenye ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi
Umeongelea Chadema, nimekumbuka kitu ambacho Msando amefanya
kule Andeni.
Chadema walipoenda Handeni. Yani nimeipenda. Yani kuna kitu yani pale cha kujifunza.
Na unajua njia mojawapo ya kudissolve issue nyingi sana ni kama alichofanya Msando. Unaenda kwenye mkutano watakupa nafasi ya kusalimia, Wakikupa pale unaelezea mafanikio katika wilaya yako pia kilichotokea. Yaani hauwi Chadema kwa DC kwenda kwenye mkutano wao. Yaani ubadilishwi.
Wote baki kwa CCM. Wote baki kwa DC.
Utabakia kwa DC, utabakia kwa CCM, utaenda jamani, karibuni ni wilaya yangu, tuna maendeleo, tunapambana. Kilomita Mama Samia ameleta barabara, ameleta nini nini. Baada pale ndio na mkutano naongezea nusu saa kufidia muda wangu nilioongea ambao uko kwenye muda wenu.
Kuliko kupigana nao. Walichelewa, akamwambia mmechelewa, mmefika hapa saa 12 kasoro. Kwa hiyo na kama DC, OCD yuko hapa, sijui polisi kwa ujumla wako hapa, jeshi la polisi, ulinzi na usalama huko vizuri.
Kama DC.
Waongezee mpaka saa 12:30 baada ya saa 12 kamili. Afu mwamba na alisema kwamba atasikiliza hoja zao ili wawajibu kwa vitendo, sio kwa maneno.
Kwa unakuta baada ya pale mnapeana tu mikono, maisha yanaendelea kama kawaida. Kauli ya Mazrui kwa Dr. Mwinyi yazusha jambo.
Mazrui ni nani?
Mazrui ni naibu katibu mkuu nadhani kama sijakosea, ACT Wazalendo.
Oh, okay.
Alizungumza akasema Chama cha Mapinduzi kimesema kiko tayari kumpokea iwapo kauli yake ya kumpongeza Dr. Mwinyi kwa kuupiga mwingi kule visiwani Zanzibar inaleta utata kwenye chama chake.
Kuna utata wote umetokea au Chama cha Mapinduzi wametangulia mbele endapo?
Wameona zipo watu, unajua kwenye social media washaanza.
Oh, huyo anataka kuunga mkono jitihada, huyo kujipendekeza tu, chawa huyo.
Ileta kuunga mkono dau limetosha. Anafuata kufuata nyayo za Msigwa. Chama cha Mapinduzi kwa demokrasia, wewe sifia yote, maisha yanaendelea.
Nyayo za Msigwa ni pana au nyembamba? Ni kubwa nyayo zake kama za Kabwanga au ni
Nyayo zake Kawanga mbili ndio moja ya Msigwa. Kwa hiyo kauli ya Mazrui kwa Dr. Mwinyi yazua jambo, story kwa ukurasa wa kwanza, na kuna kwenye magazeti pia ameandika Chama cha Mapinduzi kiko tayari kumpokea iwapo itatokea la kutokea kwenye chama chake, hawatamkubalia au watamfanyia mizengwe figisu, ili ikitokea
Figisu figisu. Kwani kusifia jitihada za serikali ni tatizo? Kama kwa sababu vyama vya siasa huwa nawasikia wakisema kwamba
tafasiri bwana wewe inategemea kasifia nani bwana.
moja kati ya sababu za kuwepo kwa vyama vya siasa ni kuleta chachu ya mafanikio, maendeleo kwenye taifa, kuchallenge serikali, haijafanya hivi, serikali ifanye, kuona vitu vikifanyika. Sasa kama tumechallenge na serikali imefanya, kwa nini tusiwasifie?
Yaani unajua kija mimi nakwambia tu inategemea nani tu anaongea. Mimi najua viongozi, kuna viongozi wakubwa wa kisiasa walipewa maiki hapa wakatiririka kama zote.
Wakasifie. Mbona nimeona aliyekuwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, nimesoma I think kwa Millard, kuna yule kijana ambaye alitekwa maarufu kama Sativa.
Sativa Edgar
Zitto alimtembelea hospitali akazungumza naye, yeye akashika simu akampigia Mheshimiwa Rais.
ndio akampigia.
Mheshimiwa Rais, kuna 1 2 3 4, nadhani Mheshimiwa Rais kuna kitu natakiwa kufanya. Mheshimiwa Rais kupitia Zitto akamwambia nitahudumia, nitagharamia gharama zote za matibabu kuanzia sasa na kuendelea. Mbona apigwi mawe Zitto?
Ndio maana sema nani tu anafanya.
Kwa sababu kwa nini yeye ampigie rais? Kwa nini chama chake ndo kisifanye?
Kija bwana, kuna watu ambao kuhudumiwa hapa. Mbona watu waongei? Kuna watu ambao yaani ni vile tu nani anaongea. Lakini bwana kiukweli kuna uwezi, hamna mtu mbaya mbaya kabisa.
Wanasema mtu si jibwa. Pamoja na yote lakini ni mtu.
Ni mtu hata kama mtu si hata akiwa ajibwa, kuna watu wanabweka kusaidia uwezo wakija. Yaani kwa namna tu kutazama mambo kwenye maisha. Lakini kwa maana kwamba kusema mimi leo nikikwambia Kija amefanya vizuri au nani amefanya vizuri. Zamani Kija kwa na notion hata kwenye vyombo vya habari huko ambapo kuna wengine mpaka wanaziendekeza. Jambo limetokea 360. Unaelewa? Mtu basi kulisema kule kwamba ni 360 anaona kama atabadilishwa.
Mtu akiandika akiongea leo
Akiongea na chombo kimoja. Chombo kimoja chombo gani?
chombo kimoja ni nini?
Yaani ukisema kwamba CLOUDS 360 wameongea kuna ubaya gani? Sisi hapa tunanukuu kutoka vyombo vingi tuseme bana.
Na tunasema pale imeandikwa kabisa Mwananchi Digital, lakini still tunasema.
Mwananchi Digital tunashukuru sana, Azam Media tunashukuru clip tumeipata. Hatuja kubadilika, hatuja kupokea mshahara Azam, hatuja tunaendelea na maisha. Kwa zile notion za kutaja zile kusema nimeona Ahmed Ally amepost clip ya mchezaji wa Yanga akiwa anamuigiza Ahmed Ally.
Mchezaji Yanga anamuigiza ipi?
Ahmed Ally anasema kuna mchezaji leo linakuja.
Lile.
Bonge la jitu.
Linafanya hivi.
Mpira wa cross, apigi kichwa, anafanya TV ki.
Afanya tu.
Mchezaji Yanga amemuingiza na wanapiga story. Kuna mchezaji linakuja hilo. Bonge la jitu. Cross ikipigwa. Ahmed Ally kapost. Unakuta maisha aja yule hawezi kuja kuwa Simba. Yaani kwa sasa hivi, yeye bado ni Yanga.
Kama atakuja labda usajili huu.
Yaani maisha haya yani ni mepesi kuliko maelezo.
Hatoifanya Yanga iwe ya tatu.
Kuna watu ambao ukija mkikutana hivi, yani mkikutana hivi, ni washikaji kabisa yani mnaongea, akija bado mimi nakufuatilia na kukubali kichizi. Lakini kuchukua story yako hapa, akaenda kule kwao, aseme kabisa kama nikija kana nini, lakini nje akapete huko. Tena story yenu ile tuliendeleza sisi, tuendelee, tukutana sasa.
Mkikutana wenyewe. Si ndio wale wanasema bungeni?
Kwa nini wewe, kwa nini usemi sasa kama ulitoa kwangu pia kwa nini unapoteza nini sasa? Ni utoto tule.
Si ndio kama ile kina Sugu wakuga anasema bungeni hawa tukikaga kantini?
Yeah.
Mbona tunaongea tu wanasemaga mengi au tuseme hapa bungeni. Hebu turudi kwa Agnes.
Tunapomalizia hapa. Agnes, ulishiriki Miss Tanzania mwaka 2022.
Ndio. Ndio.
Ulishiriki au ulishindana?
Nilishindana.
Kulikuwa kuna tofauti eh?
Of course, ukisema unaenda kushiriki, unaenda kushiriki. Yaani na wewe uwemo kati ya washiriki.
Position haimaanishi hamna jitihada.
Wewe haikuhusu. Yaani nishiriki tu na mimi.
Mwaka 2022.
Ndio.
Kwanza michuano ilikuwaje tukianzia hapo?
Mchuano ulikuwa mkali, kila mtu alikuwa bora. Kwa hiyo mchuano ulikuwa mkali sana. Yes.
Kwa mambo ya Miss ilikuwa ni ndoto yako au kuna watu walikunani?
Kiukweli ilikuwa ni ndoto yangu kwa sababu hata nilivyokuwa O-level nilikuwa nashiriki sana labda kwenye hizi matamasha ya shule nashiriki, kwenye fashion show za shule nashiriki, nikaenda advance pia nikawa nashiriki, lakini nilivyojiunga chuo nikasema huu sasa ndo muda ambao nitaweza kushiriki na kuendeleza ndoto yangu. Nilivyokuwa first year watu walikuwa wananiambia nenda kashiriki. Nilisoma IFM. Kwa hiyo nilivyokuwa first year watu wakawa wananishauri nishiriki Miss IFM. Lakini nikawa naingiwa kama na uoga. Nasema kwa mwaka huu siwezi kushiriki, afu nilikuwa bado ni mgeni chuo, naona kama mambo yatakuwa mengi. Baadaye nilivyoingia second year, kuna rafiki yangu akaniambia mwaka huu lazima ushiriki. Lazima ushiriki. Nikawa bado naogopa, akaenda kunichukulia form, akaniletea darasani, tukaijaza, akaichukua form, akairudisha. Kwa hiyo safari yangu ikaanzia pale. Nikashiriki Miss IFM 2021, nikashinda Miss IFM, nikapata nafasi ya kwenda kushiriki Miss Pwani mwaka huo huo, na Miss Pwani pia nikashinda. Sasa ukishashinda Miss Pwani, kwa sababu target yangu kubwa ilikuwa niweze kuingia katika shindano la Miss Tanzania. Na kwenye Miss Tanzania kuna zones. Kupitia zile zones ndo unaweza ukaweza kuingia kushindana kwenye Miss Tanzania. Kwa hiyo nilivyotoka Miss Pwani nikapata nafasi ya kuingia Miss Eastern Zone.
Miss Kanda ya Mashariki.
Ndio. Huko
Ambayo inakuwa Pwani, Mtwara, Lindi.
Pwani, Mtwara, Morogoro na Lindi. Huko nikaingia top 3. Kwenye top 3 ile ndo tukapata nafasi ya kuingia Miss Tanzania. Kwa hiyo safari ndo ilikuwa hivyo. Na Miss Tanzania nikaa Miss Tanzania top model na nikaingia kwenye ile top 10 ya Miss Tanzania.
Okay.
Ndio.
Miss Travel ikatokea wapi sasa? Au ni nini Miss Travel?
Okay.
Nini?
Aha. Miss Travel hili ni shindano jipya kabisa, ndo hii ni first edition, na shindano hili dhumuni lake kubwa ni kusapoti Royal Tour na utalii kiujumla. Pia inakusanya watu pamoja, yani ile kuconnect people and culture. Yes, kwa hiyo hii imekujaje? Actually hapa katikati nilijaribu kushiriki mashindano mengine, international competitions. Ya kwanza nikashindwaga kwenda kwa sababu tu nilikuwa sipo vizuri financial. Ya pili nilikuwa nishapata sponsors kila kitu, lakini kule wakaja wakasema anayetakiwa kushiriki lazima awe na miaka 25 na kwenda. Na by that time mimi nilikuwa bado nina miaka 23.
Wakaniambia at least ungekuwa na 24 hivi, ungeweza, 23 huwezi ukaingia. Nikasema sasa hapa itabidi nijipange kwa ajili ya shindano. Mimi nilikuwa nasomea cabin crew travel, nikasema kwa sababu hii dhumuni lake ni kuconnect watu, alafu hiyo cabin crew ni vitu ambavyo vipo, yani vinaenda sambamba. Nikasema hii itakuwa kitu kizuri sana kwangu. Kwa hiyo ndo nika join, nikamtafuta mwandaaji, nikamwambia natamani kushiriki, akaniambia haina shida, unaweza ukashiriki. Wakanifanyia, kwa sababu akanipa ratiba nzima ya usaili na kila kitu. Kwa hiyo nikaenda kwenye, nikapita. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kushiriki kuwakilisha Tanzania katika shindano. Na shindano litafanyika tarehe 9 August na linafanyikia Tanzania. Mwavyosema ni Mtanzania, akasema hii first edition lazima ianzie Tanzania. Shindano litafanyikia Tanzania, Arusha. Yes.
Inashindanisha na nchi zingine.
Yes, tofauti na kitu kikubwa katika hili shindano, nchi moja inaweza ikaleta washiriki wawili.
Ah, okay.
Kwa Tanzania lakini uko peke yako.
Yes, huo ndo utofauti. Yeah, kwa Tanzania niko peke yangu. Huo ndo utofauti. Tunaona mashindano mengi wanakuwepo labda ni mshiriki mmoja tu ambaye anaenda kuwakilisha nchi. Lakini nchi moja ikiamua kuleta washiriki wawili, ina uwezo wa kuleta washiriki wawili. Ndio.
Na Miss Travel inakuwa sana kusafiri safari au ni jina tu?
Yes. Hapana, lazima usafiri. Kama tulivyosema, lazima connect watu. Kwa hiyo kutoka nchi tofauti tofauti, wanasafiri kwenda nchi tofauti kutangaza utalii wa nchi husika.
Baada ya kushinda
Ndio, kama sasa hivi mfano ile top 3 itakayoshinda, kuna wengine nchini Canada. Kwa hiyo ile top 3 itasafiri kwenda Canada kwa ajili ya hayo, na kila mshiriki, yani mshindi katika ile top 3 atapata nafasi ya kutangaza utalii wa nchi yake kule nchini Canada. Yes.
Sasa mfano, okay, labda itakuwa ni kwamba inawezekana kwa sababu nchi zingine wanaruhusiwa washiriki wawili kutokea. Mfano katokea wewe umeshinda na Mauritius. Kwa hiyo akienda na Mauritius wa kwanza, yaani wa pili na watatu ni Mauritius ndio washindi. Mkienda kule wanatangaza Mauritius, wanatangaza Tanzania, au mnatangaza wote Mauritius au mnatangaza Tanzania. Top 3.
Kwa sababu walichosema ni kila mshiriki atatangaza nchi yake, na lazima wataangalia tu kubalance, hawezi wakabeba wanani washindi wote watoke nchi moja.
nchi yake.
Okay.
Lazima tu wataangalia namna ya kubalance ili kila nchi ipate na placement.
Okay.
Sasa umeshatembelea vivutio mbalimbali vya utalii Tanzania?
Ndio, nimetembelea sehemu tofauti tofauti.
Ulitembelea baada ya kugundua kuna haya mashindano au kabla ulikuwa na huo utaratibu?
Kabla nilikuwa natembelea pia, na baada ya kuwa katika haya mashindano naendelea kutembelea sehemu tofauti tofauti.
Na kwenye kutangaza utalii najua utashinda. Yaani najua kwenye ile top 3 utakuwepo. Yaani there is no way usiwepo kwenye hiyo top 3.
Mashindano yetu, uwanja wetu, afuta tukose.
Yaani eti yaani uwanja wako, refa wako, vifaa, I mean, vifaa vyote unavyo. Afu unashindwaje? Yaani haiwezekani.
Haiwezekani kweli.
Haya, kwenye kutangaza utalii unatangaza kila kitu au kuna specific?
Okay. Kiukweli kusema kwamba utatangaza kila kitu itakuwa ni uongo. Lazima nitabase kwenye vitu fulani, na aim kubwa ya hili shindano ni kusupport the Royal Tour pia. Kwa hiyo kama mama alivyofanya, lazima na mimi nitaangalia kwenye vile vitu muhimu ambavyo vinatakiwa nchi zingine zijue kuhusu Tanzania. Kwa hiyo nitabase sana kwenye vitu vya msingi.
Nataka nikupe ushauri kama inawezekana.
Ndio.
Sijajua mashindano yatakuwaje na utapewa vitu gani vya kuzingatia. Tunafahamu sana utalii wa kaskazini, lakini kuna vivutio vingi vya utalii huko kusini. Kuna hifadhi ya taifa ya Kitulo. Angalau hiyo inafahamika, lakini si sana. Mtu ni rahisi kujua Serengeti, ni rahisi kujua Ngorongoro, lakini asijue Kitulo. Na vivutio vingi sana ambavyo vinapatikana. Na nimeona kwenye filamu ya pili ya Royal Tour, mama anaangazia nyanda za juu. Kwa hiyo wewe unaweza ukatazama kwenye zile filamu Ya kwanza na ya pili za Royal Tour ni vipi ambavyo mama amefocus navyo, alafu wewe ukaangalia vingine ambavyo havijatangazwa, kwa sababu kwenye hizo filamu hatuwezi kukava vivutio vyote.
Kila kitu.
Kwa hiyo ukaangalia ambacho kina, yani ukaona kina story nzuri, yani kina kitu fulani cha kipekee labda ambacho watu watapenda, afu ukaenda na hicho.
Sawa. Asante.
Kwa hiyo kwa kuwa mashindano ni Agasti, tukutakia
Yeah, yani anza kufanya research sasa hivi.
Ndio.
all the best katika matayarisho yako.
Thank you so much.
Kama Kija alivyosema, pitia maeneo, pitia, huwezi kubeba kila kitu. Kuna engo, ukipata engo zako mbili tatu hizi ukaona pushi usiku na mchana, ukaenda with details. Itakusaidia siku umeenda Canada, siku umeenda Argentina, unapoenda kuiseli kule, katika mambo mengi yale matatu ya kwanza, neno hilo unatafakari usiku na mchana, inaweza kusababisha akawa na push. Mtu akitaka details zingine unazo, lakini unasema you have, kuna kitabu kinaitwa One Minute with the Billionaire. Una dakika moja tu mmekutana na lift na bilionea, anakwambia na tukifika juu mimi naye tunamalizana, na lift inachukua dakika moja. Unaambia utaanza kuongea nini na bilionea. So pale chini kwenye walikuwa wamepost kwenye social media, pale chini kila mtu anatoa comment zake. Anaambia kwanza nitamsalimu, afu nikishamsalimu nikishamjulia hali kuonyesha kwamba nina heshima, afu nitaanza kuongea na ya kwangu. Mwingine anasema nitamuuliza umefikaje fikaje. Mtu mmoja akasema salamu na umefikaje fikaje ni kupoteza muda.
Yani.
Shoot the target. Kasha kwamba na dakika moja na kusikiza wewe kusema ehe, unaendeleaje hivi,
Yaani mpaka aanze kukusimulia amefikaje, umesema kweli cha kwako.
dakika moja ishaisha. Kwa kusema when you have that 1 minute, unajua na vitu vyangu vitatu vya kushoot na shoot. Kusema Serengeti, lakini kuna vingine sasa dakika imeisha. Kwa hiyo tutakutakia all the best katika matayarisho yako. Ukituhitaji sisi, ukasema mfano unaenda Canada, tukaruke live kutokea Canada. Sisi tunaenda, hatuna noma. Kuna mshikaji wetu hapa yupo, utaenda safari naye, yeye ni mtu wa sports.
Shagil,
James Tupa Tupa.
Faza.
Yeye na Generation Z ni dam dam. Kwa hiyo sio Z.
Hivi naye ni yes, sio zi. Ila anakaribiana nao sana. Ana uhusiano nao wa karibu.
Yeye ni, yani ni Z inavyoanza ni
Ndo yani inapoishia ya kwake ndo zinaanza.
Z inaanza.
Okay, lakini yani kuna support yoyote ambayo unahitaji? Maana nilisikia wanasema kwamba kujitayarisha kwenye mashindano haya ya urembo ni gharama kubwa sana.
Kweli.
Labda yani support ambayo unahitaji kutoka, kunawezekana kuna mdau pale amekaa anasema da, mrembo ila mtavua samaki.
Kwa hamna kuvua samaki.
Kusiwe na masharti ya kuvua samaki.
Sawa. Kwenye support kweli nahitaji support kwa sababu kama mlivyosema, urembo unahitaji uwekezaji, uwekezaji wa muda na uwekezaji wa pesa. Na pia sio lazima iwe vitu viwili hivyo, hata uwekezaji wa mawazo. Kama hapo niliposema nitabase kwenye vitu fulani, lakini ukanipa wazo kwamba niende kwenye vile vivutio ambavyo watu wengi hawajavifahamu bado. Kwa hiyo anayeweza kunisupport katika mawazo,
Mawazo atakuja mengi bwana, utaenda TTB pale, wataachana maneno, utaambiwa mengi.
Watakupa mawazo.
TTB tu pale ukutana na Mafuru atakupa mawazo.
Kuna mawazo.
Hebu focus pesa ambayo kwenye maandalizi ya mashindano, watu, mtu akuletee viatu, mtu akuletee hivyo.
pesa, sponsors, jamani nawakaribisha kweli.
Wenye maduka ya
Yeah.
Mawazo atayapata.
mengi sana. Hapa Instagram tu ukiingia ukutana na mawazo.
Hela wachache.
Hela wewe, waombe hela.
Basi sponsors, makampuni ambao wanaona ni vyema kushiriki, kwa sababu pia unapata mileage ya bure kwa watu ambao wanasafiri safiri popote ambapo wanakuwa wanakwenda, begi la kwako alilolibeba inawezekana kwa liko branded kampuni fulani, lakini pia hata ya Tanzania unaweza kushirikiana nao, unabeba the wing of Kilimanjaro popote unapokuwa unatembea. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo ambavyo kila kampuni katika engo yake anaweza kalitazama namna kushirikiana naye.
Kuna madesigner ambaye atasema mimi nitakudesignia nguo.
Yes, ndio mavazi.
Ili mradi tu useme nguo nimekuvalisha mimi. Akina Martin Kadinda au akina nani nani.
Na wanaweza kupiga tu wengine anataka mileage ya social media.
Wako.
Unampa mileage ya social media, anamwambia tu usimonetize social media, kila ukiposti andika pale kwamba costume. Costume is by
Mentor, unahitaji mentor, si ndio?
Ndio.
huh? Mentally. Tupate break.